Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Alhamisi ya Juni 7 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aurea Simtoe, karibu. Kambi rasmi ya upinzani bungeni imewaomba Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT na Baraza la Maaskofu Tanzania TEC kutojibu barua waliopewa na serikali na kuitaka serikali kuwaomba radhi waumini wa madhehebu hayo. Wakizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa habari Maelezo bungeni jijini Dodoma, mbunge wa Vunjo James Mbatia, mbunge wa Kibamba John Mnyika na mbunge wa Temeke Abdalla Mtolea wamesema
Hatima ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT na hatima ya Kanisa Katoliki Tanzania. Kwa kuwa makanisa haya mawili yameandikiwa barua na msajili wa vyama vya kijamii wakiwapa siku 10 wafute waraka wao wa Pasaka kwa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na wafute ujumbe wao wa Kwaresma kwa Kanisa Katoliki Tanzania, na wafute wasambaze kwenye makanisa yao yote na kwenye jamii kufuta yale walioandika kwenye ujumbe wao wa mwaka huu. Tunajua utamaduni wa makanisa haya tangu serikali ya awamu ya kwanza. Utamaduni wa makanisa haya wakati wa Pasaka wanatoa ujumbe wao wa kiimani, ujumbe wao wanaoamini, uhuru wao ambao uhuru wa kidini wa kuweza kuabudu, sio tu kwamba uko ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye haki, uko pia kwenye tamko la ulimwengu la haki za binadamu kifungu cha 18 na 19, vyote vimeelezwa.
Kipindi kikubwa cha Kwaresma na kipindi kikubwa cha Pasaka, lililoandikwa limeandikwa. Viongozi wa dini wasifute huo waraka, nyaraka zote ambazo zimekwishaandikwa mpaka hivi sasa. Na sisi kama waumini wao wa imani mbalimbali, wa Kikristu, wa Kiislamu, kwa sababu kumekuwa na madhila mengi sana. Kuna madhila dhidi ya viongozi wa Kiislamu wa Uamsho, kuna madhila ambayo yanafanywa na BAKWATA dhidi ya Waislamu wa taasisi zingine. Sisi kama waumini na waamini wa dini mbalimbali tutaendelea kutekeleza wajibu wetu wa kikatiba wa kuishauri na kuisimamia serikali, hata hili ambalo serikali imelikoroga la kuingia mgogoro na viongozi wa dini. Sisi tuko tayari kama wabunge wa upinzani kusimama kuibana serikali mpaka haki za viongozi wa dini mbalimbali ziweze kulindwa.
Namna gani serikali inajaribu kutuharibia utaratibu mzuri ambao tulikuwa nao kama dini ili tuendelee kufanya shughuli zetu za kidini katika mazingira mazuri. Leo wameingia tena na upande wa pili kuanza kudhibiti baadhi ya taasisi ambazo wameona pengine misimamo yao au shughuli zao wanazifanya katika ubora zaidi na watu wanazikubali, wanataka kwenda kuliharibu hilo. Sasa tunaamua kuyasema haya ili muone kwamba kinachofanyika hiki sasa kinakwenda kulivuruga taifa hili, kwa sababu hizi taasisi zinaongozwa na viongozi wetu wa kiroho.
wilaya tatu za mkoani Tanga zimeanza kutoa elimu kwa wananchi juu ya matumizi sahihi ya bandari ambazo ni rasmi ili kuepuka hasara wanazoweza kuzipata pindi wanapotumia bandari bubu. Akifunga maonyesho hayo ya siku 10, naibu waziri wa Maliasili na Utalii Japhet Hasunga amesema kuwa safari ya uchumi wa kati wa viwanda unatakiwa kwenda sambamba na kilimo cha kisasa chenye tija na kutaka maonyesho hayo yatumike kama mtandao wa kibiashara na vivutio vya utalii.
Thamani ya bidhaa unazoenda kuuza nje ya nchi. Na ili kuongeza thamani lazima uziprocess, uzipitishe katika mchakato wa viwanda. Ndio maana tunasema msingi mkubwa wa maendeleo ya nchi yetu kwenda kwenye uchumi wa kati, lazima tuhakikishe kwamba tunajenga viwanda. Na maonesho haya ni ushuhuda tosha na ni ushahidi wa kutosha kuonyesha namna nchi yetu ambavyo watu wengi wamejipanga kuwa na viwanda vya kuzalisha bidhaa mbalimbali.
Nimeziona bidhaa nyingi sana zinazotumia malighafi nyingi kutoka hapa ndani ya nchi. Kwa kweli hongereni sana, mnafanya kazi nzuri. Mungu.
Maonyesho hayo ya biashara hushirikisha wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi na hufanyika Mei 26 kila mwaka. Na katika michezo na burudani, mwimbaji wa Bongo Flava Sam wa Ukweli amefariki dunia Juni 6, 2018 baada ya kuzidiwa ghafla akiwa studio ya A Sound Record iliyopo Mabibo jijini Dar es Salaam. Akizungumza na MCL Digital, meneja wa Sam Amri Aliamini amesema Sam alizidiwa jana saa 2 usiku akiwa studio anarekodi, akakimbizwa hospitali ya Palestina saa 4 usiku na kufariki akiwa njiani, lakini kabla ya hapo alikuwa anasumbuliwa mara kwa mara na malaria na homa ya manjano mwezi mmoja na nusu akiwa Singida kwenye show.
Za msiba ndo tuko na ndugu, wajomba zake hapa, wadogo zake. Msiba ni kesho, tunasafirisha kwenda nyumbani kwake Bagamoyo Kiwangwa, lakini hapa makutano tukiwa tukutane hapo Tandale pale hospitalini.
Tandale pale hospitali
Tukikutana watu wote pale ndio mambo mengine yote yatajulikana pale.
nyumbani kwa mjomba wake.
Chanzo cha kifo chake kilikuwa ni nini?
Chanzo cha kifo chake alikuwa anaumwa, alikuwa na malaria, lakini pia alikuwa ana homa ya njano.
Mabingwa wa ligi kuu bara Simba wamefanikiwa kutinga fainali za kombe la SportPesa Super Cup baada ya kuiondoa Kakamega Homeboys kwa mikwaju ya penati 5-4. Penati ya Jonas Mkude imeipeleka Simba fainali huku ikifufua matumaini ya kucheza na Everton. Simba inasubiri mshindi kati ya Gor Mahia na Singida United. Penati zimewekwa wavuni na Haruna Niyonzima, Erasto Nyoni, Shiza Kichuya na Shomari Kapombe. Hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani, zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii, utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Alamsik.